Kwa hiyo kinachoangamiza leo maisha yetu ni roho za ukoo, madhabahu za ukoo ambazo sisi hatuzielewi, ambazo sisi hatuzijui. Hizo ndizo zinaangamiza maisha yetu, hizo ndizo zinatafuna maisha yetu, hizo ndizo zinateketeza maisha yetu. Na ili uweze kufanikiwa, lazima uanze programu ya kuziangusha hizo roho kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Hizo roho zikianguka, madhabahu zote tayari zimeanguka. Hizo roho zikiondoka, madhabahu zote tayari zimeondoka. Si kama niko na mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Unashangaa leo, mbona mimi siolewi leo? Mbona kila nikipata mwanaume tunaachana naye? Wewe unasema labda nina gundu, ngoja nikaoge dawa kwa babu. Unaenda kwa babu Kaju, piga dawa, he, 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 mapanda njia. Unashangaa ukirudi unaachwa, unasema yule mganga hafai. Unayetoka unaenda Msoso, he, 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 he. Unaogeshwa dawa mpaka unatembea na mganga wa kienyeji ili uolewe, ukirudi uolewi, unasema huyu mganga hafai, naenda Mwanza. Nataka nikwambie utamaliza mikoa yote. Shida iko ndani ya madhabahu ya ukoo wako, hapo ndipo penye shida. Si kama kuna mtu anaelewa? Hapo ndipo penye shida. Wewe utatembea kwa waganga wote, utawamaliza. Wengine waganga watakwambia kuna dawa nataka nikupake, sijui kwenye shamba la kulimia, kumbe hakuna. Ishi madhabahu ya ukoo wako. Wewe kumbe bila kufikiria kwenu, yawezekana kuanzia mama yako mwenyewe hakuwahi kufunga ndoa, sijui mama mdogo hana ndoa, sijui mama mkubwa hana ndoa, wewe na ndoa. Mizimu imechachamaa, inasema we kwetu hakuna mtu mwenye ndoa, kwa hiyo na wewe huwezi kufunga ndoa. Ndio maana kila mtu unayempata lazima mkosane. Ifike hatua uanze kuangalia madhabahu ya familia yako. Sema amina. Haleluya. Uanze kuangalia madhabahu ya familia yako. Usiangalie maisha yako ya leo, angalia maisha ya ndugu zako. Kama kuna kazi unashangaa kwenu hakuna mtu ambaye amefunga ndoa, watu wote walizalishwa nyumbani, halafu wewe leo tunakula kipunga, oh, mara ametolewa mali. Wewe subiri uone kizungumkuti kitakachotokea. Unashangaa mwanaume anaanza kubadilika, unasema huyu mwanaume sasa hivi amebadilika. Kumbe issue sio mwanaume kubadilika, issue ni mizimu inakukataa, inasema kwetu hakuna aliyefanikiwa kufunga ndoa. Wewe ni nani hata ufunge ndoa? Si kama kuna mtu anaelewa anachoongea? Si kama kuna mtu anaelewa anachoongea? Inakataa, inasema haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kwetu hakuna mtu yoyote aliyewahi kufunga ndoa, hakuna mtu aliyefunga ndoa. Wewe ni nani hata ufunge ndoa? Nataka nikwambie mizimu inashindana na wewe. Unashangaa kuna mtu leo anatafuta kazi, hapati kazi. Sikia, ametembea kwa waganga na waganga ili apate kazi, hajapata kazi. Issue sio kutafuta kazi, issue ni madhabahu zilizoko kwenu, kwa sababu kwenu mtu ambaye amefanikiwa sana ana baskeli. Wewe leo unataka ununue gari, nani amekwambia utaweza? Nani amekwambia utaweza? Cha kwanza kitakachokupiga ni madhabahu za ukoo wako, madhabahu za nyumbani kwenu ndizo zitakuwa za kwenda kukwambia kwetu hakuna mwenye gari, hauwezi ukawa na gari.
Ndio maana I'm telling you, watu ambao wanainuka kwenye familia zao, anakuwa ni mtu mmoja ameinuka kwenye familia yake, vita yake huwa ni kubwa sana kuliko ndugu zake wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu anapigwa vita pande hizi mbili. Pande ya kwanza, madhabahu za kwao zinampiga vita, kwa sababu madhabahu za kwao zimeshateka familia yote ni maskini. Huyu mmoja anataka kufanikiwa kivipi? Ndio maana leo ufike hatua mzazi, usimlaumu mtoto. Unapoona mtoto anafeli, usilaumu. Angalia kwenu, mmesoma? Mmesoma?
Kama hamjasoma, I'm telling you, anza kudili na madhabahu. Kuna madhabahu inamzuia asisome kwa sababu nyote hamkusoma.
Eh, Yeye ana kichwa bovu, wewe mwenye kichwa kizuri ulifika. Yeye ana kichwa kibovu, wewe mwenye kichwa kizuri umeishia darasa la ngapi?
Unaelewa? Shida sio hiyo. Shida ni nini? Madhabahu zimezuia, zinasema sisi hatuna msomi, hatunaga msomi kwetu. Kwa hiyo wewe mtu ajitahidi kusoma, inakuja mbele inamwambia wewe, hapa ndio mwisho wa elimu yako, hautaweza kuvuka zaidi ya hapa, kwa sababu kwetu hatuna msomi.
Sijui kama kuna mtu anaelewa anachokiongea.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shida kubwa, kitu kikubwa kinachotesa maisha yetu ni madhabahu za ukoo wetu. Ndio maana leo unakutana ndoa yako ina changamoto, angalia familia yako, ndoa zote za ndugu zako zote ziko kwenye shida.
Wa kwanza ameolewa miezi 6 yuko nyumbani.
Wa pili ameolewa miaka 2, ana watoto watatu, yuko nyumbani, kila mtoto na baba yake. Watatu, wewe utavuka hapo kivipi? Kivipi? Mwanangu, unahitaji kazi. Ndio maana watu walioitwa na Bwana, Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakaanza kutafuta uso wa Bwana, mimi Mungu nitaonekana kwao na nitashuka chini na nitaiponya nchi yao wakiutafuta uso wa Bwana. Ifike hatua mwanangu useme, mimi nautafuta uso wa Bwana, sitaishia hapa. Kama wazazi wameishia hapa, ndugu wameishia hapa, mimi ninaenda sehemu nyingine. Haleluya. Wazazi wameishia darasa la 7, mimi lazima nifike form 5, lazima nifike form 6. Haijalishi ndugu zangu hawana ndoa, mimi lazima niwe na ndoa. Ndugu zangu ni maskini, mimi lazima niwe tajiri. Vuka, tembea kwa imani, simama, tembea, piga maombi, utafanikiwa. Haleluya, haleluya. Sikia, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Sio nguvu za mabondia, sio kina Mwakinyo, hamna. Sio kina Twaha Kiduku, hamna. Sio kina Mandonga, hamna.
Ila ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu za kuingia kwenye maombi mbele za Bwana, kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako, sitaki kubaki kama nilivyokuwa. Wote wameshindwa, ila mimi nitaweza. Maana Biblia inasema tunayaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote, hakuna jambo ambalo hatutaliweza kupitia jina la Yesu Kristo. Na kwa jina hilo mchana wa leo, kila madhabahu lazima iachie maisha yako, itake isitake, ipinge isipinge, ikubali isikubali, lazima iachie maisha yako by force, by power, lazima kieleweke. Sema amina, sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unaelewa nachoongea sema amina. Kama hauna hirizi kwapani, nyosha mkono hivi tuone. Ukiona mtu ni jirani yako hajanyosha, mwanangu, hiyo siti hama. Kuna viti vingi pale nyuma bado havina watu. Maana kuna mtu mwingine tuko hapa tunazungumza, mwenzetu jana tu ametoka kupewa kitu ameweka kwapani ili amkamate mume wake, amkamate mume wake. Mnasemaga wenyewe chuma ulete limbwata. Umepewa limbwata mwanangu, bila kujua kwamba kinachotesa ni madhabahu ya ukoo wako. Kwenye ukoo wako ndio shida zipo kwenye ndoa. Wewe umepewa limbwata umeweka kwapani, mwanangu, wewe tembea na kipima joto kwapani, hamna shida. Sisi ambao tuko na Yesu hatuna haja ya vipima joto. Tunamwamini Kristo, ndoa zetu zitakuwa na amani. Tunamwamini